Karibu katika Mkoba wa Babu, tovuti ya Kisengerenyuma iliyosheheni vito vya Wavyele wa Afrika, simulizi za kumbukumbu za jinsi maisha yao yalivyokuwa hapo zamani na jinsi maisha ya vizazi vyao yalivyoathiriwa na watu wa kuja. Mimi ni Lolani Kalu. Hapo zamani za kale katika bara la Afrika, maisha yalikuwa na utulivu wa kipekee ambao ungekuwezesha kulisikia kwa mbali rindimo la sauti za viumbe vyote katika mandhari iliyoko katika upeo wa karibu wa macho yako, iwe ni mchana ama ni usiku. Ungesikia sauti za mtiririko wa maji kutoka chemichemi za nyanda za juu hadi nyanda za chini, huku shughuli za kilimo zikiendelea vyema. Watu walijulikana kutokana na kazi zao walizokuwa wakifanya shambani, vijijini, mitoni, baharini, viwandani na hata sokoni. Wanyama wote, wawe wa porini ama wa kufuga, na ndege wa angani na wadudu, walijulishana kwa ishara endapo wangekaribiwa na hatari yoyote ile iwayo. Na babu ndiye aliyetuambia hayo yote, akiwa kiunganishi cha jamii yote kupitia mkoba wake uliorithiwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Zamani zetu za sasa, maskini hana medali, yataka mengi mapesa, ingawa mtu duni, muungwana mfilisi, amjalie nani. Nilipokuwa sharifu nilikuwa nabusiwa, nikitoa ukelele wa mbali wakasikia. Leo nimekuwa moshi, wapishi wanchukia, angesema babu.
Nyie, hebu tokeni humo ndani.
Hebu tokeni humo ndani.
Hebu chunguzeni huko, pengine mwewe yuko hapa karibu anawinda vifaranga.
Chunguzeni huko nje kuna Pengine mwewe yuko hapo karibu. Mbona hao kuku hawana utulivu?
Mbona kuku hawana utulivu?
Na kweli mngetoka, mngeona nyoka au mwewe hapo karibu. Na kuku wametoa tahadhari. Kina mama wangevyoga maji yale yale waliotumia nyumbani kwa shughuli zao za kila siku na kunywesha mifugo wao, wala hawakudhurika.
Misimu ilikuwa ya kawaida na vipindi vya ukame havikuwa virefu kama inavyoshuhudiwa hivi sasa.
Mambo yote yanayohusiana na mila na utamaduni wetu yalikuwa yakirithishwa kupitia mkoba wa babu.
Na mkoba huo ulienziwa sana katika jamii.
Hakukuwa na mabomba ya maji wala nguvu za umeme, lakini maisha yao yalikuwa marefu, na kama ungesikia tanzia, basi ni mzee amefariki.
Na matambiko yote yangefanywa.
Mambo yote yanayohusiana na mila na utamaduni wetu yalikuwa yakirithishwa kupitia mkoba wa babu. Babu angempa mjukuu wake mkoba ule ule aliopewa na babu yake. Mjukuu wake naye angekuja kumpa mjukuu wake mkoba ule ule. Ulikuwa ni urithi wa kipekee usiokoma. Babu ndiye aliyekuwa mhifadhi mkuu wa turathi katika jamii, na elimu yake ya tangu jadi ilibakia ndani ya mkoba wake wa kuchakaa. Ninazungumzia elimu ya kiitikadi kabla kuja kwa wageni barani Afrika kwa sababu za usambazaji wa dini, mambo ya biashara, mambo ya utumwa, ukoloni na elimu na tamaduni za kigeni. Elimu hiyo ya mababu zetu haipo tena kama ilivyokuwa hapo zamani. Mikoba haipo tena wala hairithishwi tena kama hapo zamani, na badala yake ni shahada za uzamili na uzamifu za mifumo mbadala ya elimu.
Elimu ya chekechea, sekondari na burudani.
Mkoba wa babu umebakia tu kuwa kumbukumbu, wala sio kwa matumizi asilia kama hapo zamani, na unatumika kwa misingi ya kisasa ambayo imeathiriwa na elimu za kigeni. Mabadiliko yakaja baada ya wageni kuwa wengi barani Afrika na Waafrika kwenda kusoma ng'ambo.
Oui, mais je suis fier d'être un Africain.
Rudia.
Oui, mais je suis fier d'être un Africain.
Elimu hiyo ya zamani ilibadilishwa kwa elimu na itikadi za kigeni kuyabadili mambo kwa upeo mkubwa. Sasa utangamano wa kijamii haupo tena, michezo ya kiasili haipo tena, na lililobakia ni runinga na simu za viunga mbali na ulimbwende na ufahari unaoendelea kuchochea ukoloni mamboleo. Mkoba wa Babu unatukumbusha tulikotoka, ukiwa ulinganishi wa maisha ya zamani jinsi yalivyokuwa yakiendeshwa kupitia mienendo ya kibinadamu na maisha ya sasa yakiendeshwa kupitia mienendo ya kiteknolojia kwa ukaidi mkubwa dhidi ya huo ubinadamu. Mkoba wa Babu umesheheni ngano zetu na hadithi, misemo, methali na mashairi na hata nadharia za tiba asilia ikilinganishwa na madubwashika, yaani marobot ambayo yanawavamia watu kupitia teknolojia za kileo ziitwazo artificial intelligence AI, nazo zimejaa tele katika simu za kileo na tarakilishi. Yanasema nini madubwashika hayo? Yanasema,
Twitter, WhatsApp, TikTok, Instagram.
tumekuja kuizika mikoba ya mababu katika kaburi la sahau na kuifuta katika historia.
Tuko live, tunaonekana dunia nzima.
Nasi hatuna budi kutumia teknolojia hiyo hiyo ya AI kuunda upya mkoba wa babu, kudhihirisha wazi ni wapi tulipokosea Afrika kwa kuupa mapuza ubinadamu na kuzikubalia desturi za kigeni ambazo zimenatishwa kwetu kibandia. Haya ni mafunzo ya kijamii kuhusu maisha kwa ujumla za kigeni jumla kupitia sanaa, turathi na utamaduni wa jamii mbalimbali za Afrika